Ikiwa ni siku nyingine tena, nikukaribishe mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi na msikilizaji wa Binti wa Malawi Davi, ama unaweza ukaniita Trish. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Spy Wife, yani mke mpelelezi. Tuangalie Nicole amemsubiri sana Mr. Aden. Je, atatokea ama hatatokea? Karibu. Nicole alikuwa amesimama mbele ya kioo kikubwa kilichopo chumbani. Alikwenda kukaa kwenye kiti, alisubiri sana mpaka saa 6 usiku, lakini Aden hakuenda. Nilijua tu hawezi kuja. Sijui nitakaa humo ndani kwa muda gani. Kila kitu kimewekwa kwa siri sana. Natamani nipate ushahidi mapema ili niweze kuondoka. Sina muda wa kubembeleza mtu kwa sasa, liwalo na liwe. Nicole alikwenda kubadilisha nguo, akavaa suruali na tisheti. Alitoa simu yake na kuanza kukagua baadhi ya CCTV kamera zilizopo kwenye ile jumba. Nicole alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhaki CCTV cameras. Inaonekana wafanyakazi wote wameondoka. Naweza kufanya kazi yangu, lakini vipi kama kutakuwa kuna walinzi wanafuatilia CCTV kwa sasa? Nicole aliwaza kwa muda. Yes, nimepata jibu. Nicole alichezea simu yake na alifanikiwa kuzuia kamera kwenye jumba lote zisionyeshe kitu chochote kwa dakika 10. Nicole alitoka na kunyata, alielekea baadhi ya vyumba vilivyokuwa vina vitasa vya kawaida. Alifanikiwa kufungua chumba kimoja, aliingia ndani na kuanza kupekua kwenye makabati. Alifanikiwa kupata mafaili mengi ya risiti kama vile zilikuwa zimelipia kitu fulani na kuhifadhiwa vizuri. Hizi risiti mbona ni nyingi sana? Na zinalipia kitu gani? Alijiuliza, lakini kabla hajaziangalia vizuri, alisikia sauti ya viatu ikitokea kwenye korido. Alirudisha zile faili vizuri, akatoka kwenye kile chumba. Madamu Irene, unafanya nini usiku wote huu? Tena kwenye giza? Aliuliza Samuel huku akishika tochi mkononi. Nitakuwa nafanya nini kingine kama sio kumtafuta Mr. Aden? Siku nzima leo nimekuwa nikihangaika tu kumtafuta, wala sijui alipo. Nicole alianza kujieleza. Madamu Irene, usilie, mimi nitakwenda kujaribu kuongea na Mr. Aden kwa niaba yako. Samuel alimbembeleza Nicole kwa kumshika bega. Mnafanya nini hapa? Ghafla walisikia sauti ikitokea nyuma na ilikuwa ni sauti ya Mr. Aden. Mr. Aden, nilikuwa nakutafuta. Kuna kitu nataka kuongea na wewe. Aliongea Nicole huku anafuta machozi. Aden alimwangalia Samuel kwa jicho kali. Hakuna kitu kibaya Mr. Aden. Nilikuwa najaribu kumwambia Madam Irene arudi chumbani kwake na nitamsaidia kuongea na wewe. Samuel alijaribu kumweleza Aden ili asifikirie vibaya lile tukio. Unaweza kuondoka. Aden alimsogelea Nicole akamshika mkono. Nicole alinyanyua uso wake, alitaka kuiona sura ya Aden, lakini alikutana na maski na cap. Hakuweza kumwona vizuri, na ukizingatia kulikuwa na mwanga hafifu sana. Walifika chumbani. Ulikuwa wapi siku nzima? Nakupigia simu unasema unijui. Kwani nimefanya kosa gani kubwa sana mpaka nastahili kuadhibiwa hivi? Nicole alisukuma mkono wa Aden uliokuwa umemshika akaenda kukaa kitandani. Aden alimfuata akakaa pembeni yake akiwa kimya. Najiona kama mjinga. Haya yote niliyafanya, nimejidhalilisha kuuliza watu kwa watu, na bado kutaka kurudi na kunisikiliza. Nilipanga kufanya mambo mengi ili unisamehe, lakini nilipoteza tu nguvu zangu bure na nimegundua kuwa hunipendi. Nicole aliongea mfululizo tena kwa uchungu. Hakijaharibika kitu, nipo mbele yako. Sasa fanya kile ambacho ulitaka kufanya. Sitaki na sifanyi chochote. Nicole aligeuka pembeni. Aden alimvuta akamkumbatia. Nisamehe Irene, huwa nina hasira za karibu sana. Natamani siku moja nibadilike. Nibadilishe basi mamangu. Nifanye niwe mtu wa tofauti. Upendo wako kwangu utakuwa ni dawa tosha. Na mimi nakuhakikishia nitakupa upendo wangu wote, alisema Aden. Okay, nitakupenda mpaka uchanganyikiwe. Nakuja sasa hivi. Nicole aliingia bafuni. Usichelewe na kusubiri mrembo wangu, alisema Aden. Alizima ile mishumaa yote. Chumba kilikuwa na giza, kisha alivua ile maski na kofia akajilaza kitandani. Hakuna kurudi nyuma Nicole. Nicole aliongea huku anajiangalia kwenye kioo. Alivua nguo na kuvalia kile ki night dress. Alijipulizia na marashi kisha akatoka. Umemaliza? Basi na mimi ngoja nikaoge kwanza.
Adeni alimshika mkono Nicole akahakikisha amekaa kitandani. Aliondoka na kuingia bafuni. Baada ya muda mchache alitoka na kwenda kupanda kitandani. Alimsogelea Nicole akamkumbatia. Nasubiri kwa hamu unionyeshe utundu wako, alisema Adeni huku anampapasa Nicole. Nicole alitabasamu kwa kujilazimisha, kwani alikuwa bado anauoga. Nitakufanyia massage kwanza. Nicole alimgeuza Adeni akalalia upande wa tumbo. Alikaa kwenye mgongo wa Adeni chini kidogo, akaanza kumfanyia massage. Alijitahidi ingawa ilikuwa mara yake ya kwanza. Irene mke wangu, kwa nini tusinywe kwanza waini? Nicole alitoka mgongoni kwa Adeni akakaa kitandani. Kwa nini anapenda kila akija anazima taa? Kwani kuna siri gani? Au sura yake ni mbaya? Na anaonaje kwenye giza? Nicole alijiuliza maswali mengi. Yeye alikuwa haoni kabisa, lakini alishangaa Adeni anakwenda mpaka kwenye meza na kuchukua waini bila wasiwasi wowote. Nicole akiwa kwenye mawazo alihisi kitu cha baridi kimemwagikia kuanzia kwenye shingo mpaka kwenye mapaja. Uff, nisamehe baby, nimekumwagia bahati mbaya, alisema Adeni. Usijali, usijali, nitakwenda kujisafisha bafuni. Nicole alitaka kusimama, Adeni akamzuia. Akapiga magoti mbele ya Nicole. Usihangaike mke wangu, mimi nipo, nitakusafisha. Nicole alikuja kushtuliwa na kitu laini kinapita kuanzia kwenye shingo yake. Mr. Adeni, unafanya nini? Adeni aliendelea kumlamba Nicole sehemu alizomwagia waini. Kama sio sehemu sahihi utaniambia, sio hapo sawa? Nicole aliitikia kwa kutingisha kichwa chake, akili hazikuwa zake tena. Adeni aliendelea kumlamba Nicole. Mr. Adeni, sio huko bwana. Adeni alifanya makusudi kulamba sehemu tofauti na zile zilizomwagikiwa na waini. Lengo lake ni kusikia sauti ya Nicole akilalamika. Wewe ni mke wangu Irene. Sipendi unavyoniita Mr. Adeni. Niite Adeni. Adeni, aliita Nicole. Una sauti nzuri, niite tena, alisema Adeni. Nicole alimuita tena Adeni. Adeni alimpakata Nicole akaanza kumkisi. Irene, sijui kama leo ninaweza kukuacha ulale, aliongea Adeni huku anahema kwa nguvu. Nicole alikuwa hajaelewa bado, alishangaa amelazwa kitandani na night dress yake ilichanwa. Alikuja kuamka asubuhi akiwa na maumivu makali mwili mzima. Aliangalia pembeni ya kitanda, alitegemea angemkuta Adeni, lakini kitanda kilikuwa kitupu. Aligusa pale alipokuwa amelala Adeni, alihisi bado pana joto. Ameondoka sasa hivi, lazima nione sura yake. Nicole alichukua taulo akajifunga, alikwenda mlangoni, alifungua mlango kwa kasi. Alimwona mwanaume kwa mbali anaondoka. Madam Irene, rudi chumbani kwako tafadhali. Mfanyakazi alimrudisha asimfuate mwanaume. Kwa nini mnanizuia? Nataka kumuona mume wangu. Kwani leo nalo ni kosa? Alifoka Nicole. Hukuwa umevaa ndio maana tukakurudisha. Walitetea wafanyakazi. Mnaweza kutoka. Nicole alikaa kitandani. Nicole, zingatia kazi yako. Sura yake haina faida yote kwako. Kipaumbele chako ni kupata ushahidi basi. Nicole aliingia bafuni na baada ya kuoga, baada ya kupata kifungua kinywa, alikwenda kwa Olivia. Olivia, na shida ya muhimu sana nayo. Nicole alimshika mkono Olivia, wakaenda nyuma ile jumba. Niambie, mbona umenuna hivyo? Leo hata tabasamu hamna. Mr. Adeni bado amekununia eh? Hapana, bora hata angeendelea kununa. Nisaidie kama kuna njia ya kuweza kupata vidonge vya kuzuia mimba. Nicole aliongea kwa sauti ndogo. Si umwagizie Mr. Adeni, aliongea Olivia huku anacheka. Sipo kwenye utani Olivia, naanzaje kumwagiza Mr. Adeni? Na mimi unataka nichunwe ngozi nikiwa hai endapo nitakamatwa na kupa hivyo vidonge. Kumbe wewe unipendi eh? Please Olivia, ni kwa sababu sijawa tayari kuwa na mama, yani kuwa mama, na kuhakikishia hutoweza kujulikana please. Nicole alibembeleza Olivia mpaka akakubali. Jioni Olivia alimtumia meseji Nicole, wakakutana na garden, akampa kikopo chenye vidonge. Asante, ndio maana nakupendaga, ila iwe siri, usimwambie Tina na Ani. Kwani nataka kufa mpaka nikawaambie wale waandishi wa magazeti ya udaku? Mdomo wangu na ufunga kazi ni kwako. Asije akaviona Mr. Adeni. Hawezi kuviona. Kwanza hata akai sana na kuja chumbani kulala tu. Nicole aliagana na Olivia akaenda chumbani kwake, alitoa kidonge kimoja Akameza na vingine alivificha kwenye begi lake. Usiku baada ya chakula, Adeni alikwenda chumbani, akamkuta Nicole amesimama dirishani. Alizima taa akamsogelea Nicole alipo. Adeni, Nicole aliita bila kugeuka nyuma. Umejuaje kuwa ni mimi? Adeni alisogea karibu zaidi, akamkumbatia Nicole. Najua tu. Ukisema perfume ni uongo, leo nimetumia perfume nyingine. Ni hatua zako, nazijua hatua zako vizuri sana, na naweza kujua kama siku hiyo una furaha au umekasirika. Nicole alitaka kugeuka, Adeni alimzuia. Kumbe unanijua kiasi hicho? Kwa nini simjue mume wangu mwenyewe? Adeni na Nicole waliendelea kuangalia mbalamwezi na baadaye walikwenda kulala. Siku ambazo Adeni hakuwepo, Nicole aliendelea kukagua kila chumba na mara zote hakupata ushahidi unaoeleweka. Aliendelea kujipa moyo kuwa siku moja ataupata, huku akili yake ikipanga jinsi ya kupata ushahidi wa moyo wake. Na moyo wake ulianza kuzama mazima kwa Mr. Adeni. Alijikuta anampenda bila kujua. Mume wangu, kwani baba mkwe anaishi wapi? Mbona sijamuona tangia tulipofunga ndoa? Nicole aliuliza. Yupo kwenye mambo yake kikazi, akimaliza atakuwa hapa na utamuona. Ah, poa, lakini nawe uwe makini kwenye kazi zako, usije ukaumia hata ukucha. Sawa Madam Irene, nimepokea amri yako, alisema Adeni. Wote walianza kucheka. Kesho yake asubuhi, baada ya kufungua kinywa, Nicole alimwona Adeni akamuita. Captain Den. Nicole alimkimbilia Adeni akamkumbatia. Adeni alibaki anatabasamu tu. Hunipendi tena siku hizi? Imetimia wiki ya pili sasa hatujaonana, ulikuwa wapi? Nicole aliuliza, asijue kuwa Captain Den ndo huyo huyo analala naye usiku kucha. Nilikuwa nina kazi muhimu, ila kwa sasa nimeimaliza. Naona unazidi kuwa mweupe. Muda mwingi nipo ndani na sina hekaheka za juani kama zamani, alijibu Nicole huku anatabasamu. Unaonaje nikikutoa out leo? Adeni aliuliza. Wow, nitafurahi sana, lakini itakuwaje Mr. Adeni akijua kama nimetoka bila ruksa yake? Sitaki anikasirikie. Adeni alitabasamu kwa maneno ya Nicole. Kwa hiyo namuogopa? Nope, simuogopi ila namheshimu. Ni mume wangu eti yule. Hawezi kujua, kwanza amesafiri. Mbona hakuniaga? Akija lazima ajieleze vizuri. Au tayari ana nyumba ndogo huko? Aliongea Nicole kwa kulalamika. Ah, Irene bwana, acha wivu, ni safari tu ya ghafla, ndio maana hakukwambia. Nina uhakika 100% kuwa upo peke yako. Ah, hapo sawa. Kwa hiyo tunakwenda wapi? Nicole aliuliza kwa shauku. Utaona tukifika huko, weka jiandae. Sawa, dakika 0. Nicole alikimbia. Alipanda lifti mpaka ghorofa ya 6, akaanza kukimbia kwenye korido. Madam Irene, usikimbie utaanguka. Wafanyakazi walihofia akianguka na kuumia wao ndo watapata kesi. Siwezi kuanguka, nina haraka sana. Nicole aliendelea kukimbia. Alipofika tu chumbani alianza kuchagua nguo. Aliamua avae gauni. Aliingia bafuni, baada ya kutoka alivaa gauni lake. Alichagua viatu na pochi vikiwa vinafanana. Alivaa viatu akabeba pochi yake, alijiangalia kwenye kioo kisha akatoka. Alimkuta Adeni yupo tayari ni anamsubiri. Wow, kwa mara ya kwanza nakuona umevaa nguo nyingine tofauti na sare zako za kazi. Umezidi kuwa handsome. Nicole alimsifia Adeni. Asante, na umependeza sana besti. Adeni alimshika mkono Nicole, wakaelekea alipopaki gari. Adeni alifungulia mlango, Nicole akapanda, naye akaenda upande wa dereva akapanda, na safari ilianza. Walikwenda kwenye hoteli moja, waliagiza vyakula wakaanza kula. Chakula ni kitamu, sikutegemea kama kitakuwa kitamu hivyo. Nicole alikuwa anakula kwa kufakamia, hakuvunga kama wasichana wengine wanavyokuwa wakivunga mbele ya wanaume. Chakula chake mara zote ni kitamu na ladha yake haibadiliki. Huwezi kuamini, nimekuwa nikila hapa kwa zaidi ya miaka 10 sasa, alisema Adeni. Miaka yote hiyo kweli? Inaonekana chakula chake wanakipenda sana. Ngoja nikalipie. Adeni alisimama akaelekea kaunta. Muda wote Nicole alikuwa anamwangalia Adeni kwa makini sana. Huyu mbona kama mwendo wake ni kama wa Adeni, na uhakika kabisa nilimwona siku ile kwenye korido alivyokuwa anaondoka. Nicole alifumba macho Alisikiliza hatua za Adeni alivyokuwa anarudi kutoka kaunta. Mbona umefumba macho unasinzia mapema yote hii? Adeni aliuliza. Nope. Nataka tu kuondoka, nimeanza kujisikia vibaya ghafla tu, hata sijui kwa nini. Nicole alisimama na kuanza kuondoka. Adeni alimfuata nyuma, walifika kwenye gari wakapanda. Adeni aliendesha gari kwa wasiwasi kila mara. Aligeuka na kumwangalia Nicole, hatimaye walifika kwenye jumba la Adeni. Kwani shida nini mamangu? Mbona kama unataka kulia? Adeni aliuliza huku ameshika kidevu cha Nicole. Nicole alinyanyua mkono wake akaanza kupapasa uso wa Adeni huku amefumba macho. Mi kweli ni mjinga. Mara zote nilijiona na akili sana, lakini nimefeli kuligundua hili. Tena lilikuwa wazi kabisa. Mr. Adeni na Captain Deni ni mtu mmoja. Nicole alifungua mlango wa gari kwa hasira, akashuka na kuingia ndani. Irene, subiri tuongee, nitakuelezea kila kitu. Adeni alimfuata Nicole nyuma. Habari za jioni Mr. Adeni, alisalimia Nana na wafanyakazi wengine. Nicole aligeuka, hata wafanyakazi wako wanalijua hilo. Nicole aliendelea kutembea akaingia chumbani, akafunga mlango. Irene mke wangu, hili swala linaongeleka. Fungua mlango basi kipenzi changu. Adeni alibembeleza sana Nicole afungue mlango. Adeni aligonga kwa muda, lakini Nicole hakufungua mlango. Bilugendo alimsogelea Adeni. Nilikwambia Irene ni binti wa tofauti, sio kama Ashley. Ulitakiwa kumweka wazi. Kwa nini ulifanya hivyo? Sasa hivi atakuwa anahisi hana thamani kwako tena, alisema Bilugendo. Auntie, najua nimekosea, lakini huu sio muda sahihi wa kuanza kunilaumu. Adeni aliendelea kugonga mlango. Adeni ndio mtu pekee aliyewahi kucheza na akili yangu pamoja na moyo wangu. Yuko wapi Nicole alisifiwa kuwa shupavu na mpelelezi bora? Nicole aliongea huku analia. Alihisi kuumizwa sana kwa kile kitendo. Nana, lete funguo haraka, Adeni alisema kwa sauti ya amri. Sawa Mr. Adeni. Nana alikimbia na kwenda kutafuta funguo nyingine za kufungulia mlango. Nitaongea naye kesho, kwa leo mwache apumzike kwanza ili atulize hasira zake, alisema Bilugendo. Hapana, natakiwa kuongea naye kwa ili niweke mambo sawa leo leo, siwezi kusubiri kesho au zaidi. Adeni alitoa simu yake akampigia Samuel. Leo sitakuwepo kwenye mission, nendeni bila mimi. Kimetokea nini? Mbona kama haupo sawa? Samuel aliuliza. Ni jambo dogo tu, nitalimaliza mwenyewe, msiwe na wasiwasi. Sawa Captain. Adeni alikata simu. Huyu Nana funguo amekwenda kuchongesha mpya au mbona harudi? Adeni alikosa utulivu, alikuwa anatembea tembea kwa wasiwasi. Atafika sasa hivi, kuwa na subra kidogo. Nana alifika na funguo akamkabidhi Adeni. Alifungua mlango akaingia ndani. Nije kuongea naye? Bilugendo aliuliza. Hapana, nitamudu mwenyewe. Adeni alifunga mlango akasogea mpaka kwenye kiti alichokuwa amekaa Nicole. Sitaki kusikia maelezo yote kutoka kwako. Ondoka. Nicole alimsukuma Adeni. Adeni alishika mikono ya Nicole. Hata hivyo sitaki kukueleza chochote ukiwa kwenye hali hii. Najua hautonisikiliza. Nimepanga kutuliza hizo hasira zako kwanza, aliongea Adeni kwa sauti ya upole. Nicole alikuwa kimya, hamuelewi Adeni anamaanisha nini, ila alionyesha kuwa na huzuni pia kwa kile ambacho kimetokea. Umepanga kufanya nini? Unataka kunilazimisha niuamini huo uongo wako? Unataka kuniambia? Nicole alianza kulia tena. Adeni alimsogelea Nicole akaanza kumfuta machozi kwa mikono yake. Alimsogelea zaidi na kuanza kumkisi. Nicole alileta usumbufu mwanzo, lakini baadaye aliamua kumpa Adeni ushirikiano wa hali ya juu. Adeni alimbeba Nicole wakahamia kitandani. Asubuhi Adeni alikuwa wa kwanza kuamka kama kawaida yake. Siku hiyo hakuondoka mapema kama alivyokuwa akifanya kipindi Nicole bado hajaitambua sura yake. Nicole aliamka na kuanza kujinyoosha, alishtuka amevutwa na kukumbatiwa. Umeamka mke wangu? Adeni alimnong'oneza Nicole. Sijui, Nicole alijibu kwa madeko. Kweli umeniamulia. Nilijua hasira zote zitakuwa zimeisha. Ukiamka nifanye nini?
Unisamehe Irene. Niambie kila kitu. Kwa nini ulimdanganya? Okay, tukaoge kwanza tupate kifungua kinywa na baada ya hapo nitakuelezea kila kitu. Adeni aliongea huku anamkisi Nicole mgongoni. Nataka uniambie kwanza, la sivyo si banduki hapa kitandani. Hapataogeka leo. Wala hakitaliwa chochote. Nicole alitoka kwenye kumbato akakaa sawa huku anamwangalia Adeni usoni. Sawa, ndio ulivyoamua. Kama ndio ulivyoamua, sijui nianzie wapi, alisema Adeni huku anashika kidevu chake. Acha kuzunguka, acha kuzuga na uniambie ukweli wote kabla sijakasirika tena. Kwa kifupi, mimi ni mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo sikutaka sura yangu ijulikane kwa usalama wangu binafsi. Na sikupenda kukaa tu, niliamua kuchukua cheo cha captain. Hili ilinisaidia kujua hata kazi zangu zinaendelea vipi bila watu kujua kama mimi ndo Mr. Adeni. Na ni wafanyakazi wachache sana wanaojua sura yangu, hasa ghorofa za juu na baadhi ya walinzi. Vipi kuhusu mimi? Mbona hukuniweka wazi? Ina maana mimi pia huniamini Aden? Sio kama sikuamini, na kuamini sana, tena sana. Siku ya kwanza tulipokutana nilitamani kukujua zaidi kuhusu wewe, ndio maana niliamua kujiweka karibu na wewe kama Captain Den ili nijue lengo lako kuwa hapa. Na kusema ukweli, nilikwenda kufanya uchunguzi kuhusu wewe unapotokea na ilikuwaje kukutana na baba yangu Mr. Calix. Baada ya kugundua ukweli, nilianza kukupenda bila kutarajia, na haraka sana niliagiza maandalizi ya ndoa yetu. Nilipanga nikwambie hivi karibuni, ila mke wangu kipenzi, yaani mke wangu kipenzi ana akili sana, akanikamata bwana kabla sijamwambia ukweli wote. Unajua kuna muda nilijiona kabisa na nataka kukuchiti, aliongea Nicole kwa utani. Adeni alikunja sura. Ha, muone alivyokasirika. Kuna muda nilikuwa nikutana na wewe kama Captain Den, najihisi kama nipo na Mr. Aden nisiyemfahamu sura yake. Nilijikuta bila kutegemea na kukumbatia na kukushika mikono yako na hata kukudekea pia, na wewe mwenyewe ni shahidi. Mwili wako ulikuwa unanijua vizuri, alisema Adeni na kuanza kumtekenya Nicole. Walicheza sana na baadaye walikwenda kuoga pamoja, na baada ya kuoga walirudi chumbani na kuanza kupaka na mafuta. Adeni alichukua kitana kikubwa na kuanza kuchana nywele za Nicole huku anaziinusha. Sasa ndo unafanya nini hivyo? Nicole aliuliza huku akicheka. Nazipenda nywele zako ndefu, laini na zinanukia vizuri. Adeni aliendelea kuzichana. Basi nitazinyoa. Nicole aliongea kwa kutania. Nope, usije kufanya hivyo. Walivaa na kwenda kupata kifungua kinywa wakiwa pamoja. Penzi la Nicole na Adeni lilizidi kukua siku hadi siku, na Nicole alijikuta anasahau kwa kiasi fulani hivi, kitu ambacho kilimpeleka kwa Mr. Aden. Mume wangu ni muda mrefu umepita, unaenda kupinduka mwaka sasa, na hatujapata simu wala taarifa yote kutoka kwa Nicole. Nina wasiwasi sana, binti yangu sijui ana hali gani huko aliko, aliongea Bi Camila kwa huzuni. Kazi aliyokwenda kuifanya sio kazi rahisi, tumpe muda. Hata hivyo, tangia amekwenda huko naona uhalifu umepungua kwa kiasi fulani. Tusubiri tuone matokeo yake. Namwamini sana binti yangu, ni shupavu na hawezi kukamatwa kirahisi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mke wangu. Mr. Robert alijaribu kumliwaza mkewe. Kuna siku Nicole alikuta mlango wa ofisi ya Adeni upo wazi. Aliingia na kuanza kuangalia baadhi ya mafaili na vitabu alivyovikuta. Mwisho alipata faili lililokuwa na ushahidi wa kutosha wa biashara zao za silaha na madawa ya kulevya, ikiwemo picha na majina ya washirika wa Mr. Calix pamoja na simu za kupokea, siku za kupokea mizigo, nani alipokea na ulikwenda kwa nani na wapi. Huu ni ushahidi tosha wa uhalifu wa Mr. Calix. Nicole alirudia kuangalia ile faili tena na tena, lakini aliamua kuliacha pale pale na kuondoka. Kuna siku Aden alirudi nyumbani akiwa na jeraha la risasi kwenye mkono wake. Nicole hakutaka kuuliza kitu. Alimhudumia Aden mpaka alipopona na alijitahidi kuzidisha mapenzi yake kwa Aden. Habi, kuna nini? Habi, kuna kitu nataka kukwambia, alisema Nicole huku anampapasa kifua cha Aden. Sema tu malkia wangu na kusikiliza. My baby, uwe makini, mimi naogopa sana ukiwa mbali na mimi muda wote nahisi utakuwa kwenye hatari, aliongea Nicole kwa sauti ya madeko. Wow, mke wangu ananipenda namna hii, nitake nini mimi?
Wenzio wanatumia hizi nafasi kuomba kumilikishwa mali. Nimefurahi wewe upo tofauti. Adeni alimkisi Nicole kwenye paji la uso. Nikikwambia nataka uniandikishe hii nyumba yako pamoja na magari yako yote utakubali? Nicole aliuliza. Kwa nini nikatae? Nitakupa kila kitu. Neno lako moja kwangu mimi ni amri. Nicole alifurahi kuona Adeni anamwamini sana. Nakupenda mume wangu. Nakupenda pia mke wangu kipenzi. Kesho yake asubuhi Adeni aliamka mapema sana, akamwosha Nicole bado amelala. Mida ya mchana alirudi akiwa na mgeni. Sweetie, mke wangu kipenzi, aliita Adeni akiwa yupo sitting room na pembeni yake alikuwa amekaa mdada alionekana yupo pale kwa shari. Alibinua midomo yake kadhaa baada ya kuona Nicole anashuka ngazi kwa anatabasamu. Habi, ulikuwa wapi? Nimekupigia lakini hukupokea. Nicole aliongea kwa madeko akaenda kumkumbatia Adeni. Nisamehe bibi wangu. Nilikwenda kumpokea binamu yangu ya pote. Anaitwa Stella. Oh, karibu sana wifi. Nicole alimkaribisha Stella kwa tabasamu. Asante. Stella alijibu kwa kifupi na wala hakumchangamkia Nicole. Mimi natoka kidogo, nitakuacha na wifi yako. Adeni alimwambia Nicole akamkisi kwenye shavu akaondoka. Wifi, karibu jisikie upo nyumbani. Nicole alikwenda kukaa pembeni ya Stella. Mimi ndo nataka unikukaribishe wewe. Umekuja juzi tu hapa, unajifanya mama mjengo. Stella alinyanyuka na kuelekea chumbani. Na kweli alionyesha kujua hiyo nyumba vizuri sana. Huyu ana maana gani? Na mbona kaanza kwa shari siku ya kwanza tu kufika hapa? Nicole alimpuuzia Stella na alikwenda kusaidiana na wafanyakazi kuandaa chakula cha mchana. Baada ya kutenga mezani, alikwenda kwenye mwenyewe kumuita wifi yake Stella, lakini hakumkuta kwenye chumba cha wageni. Alipiga jicho chumbani kwake, aliona mlango upo wazi. Akaenda kwa tahadhari, alimvuta Stella amekaa kitandani. Stella, sijui uko ulikotoka umelelewa vipi, ila kuwa na heshima. Hiki ni chumba anachotumia kaka yako na mke wake, alisema Nicole kwa ustaarabu. Stella alimpiga kikumbo Nicole. Akaelekea dining room. Walikaa na kuanza kula kimya kimya, kila mtu alikuwa busy kwenye sahani yake. Usihisi kwamba nilikuogopa kutoka kwenye kile chumba. Sikuwa na nguvu za kukujibu. Saizi nimeshapata nguvu. Ni hivi, hakuna chochote nisichokijua kumhusu Adeni. Nikisema kila kitu namaanisha kuanzia siri zake na hadi mwili wake. Ilikuwa kidogo tu ndo niwe Mrs. Aden. Kile kitanda, kile chumba unacholala nilikuwa nikikitumia mimi na mpenzi wangu Aden. Aliongea Stella kwa dharau. Najua binadamu huwa mna mautani. Utani wenu ni mwingi sana. Ila kwa upande wangu mimi huwa sipendelei utani binti. Taniana na hao hao wanaopenda utani wako, lakini sio mimi. Nicole aliendelea kula. Huamini, si ndio? Kwa nini usiwaulize hawa wafanyakazi wa humu ndani? Wanajua kila kitu. Nicole aliangalia Nana na baadhi ya wafanyakazi wengine. Sina haja ya kuuliza, na muamini sana mume wangu. Kama hakuniambia chochote kuhusu basi ujue hauna maana kwake. Nicole alisimama na kupiga hatua akaondoke. Stella alimfuata na kuanza kumvuta nywele. Niachie kabla sijakuchakaza sasa hivi, alisema Nicole. Sikuachie. Kama ni mwanamke kweli pambana, au unataka kuja kunisemea kwa huyo Adeni, wala simuogopi. Stella alizidi kuvuta nywele za Nicole. Wafanyakazi walikwenda kutaka kumtoa Stella, Nicole akawazuia. Mwacheni nimuonyeshe ukichaa wangu huyu. Nicole alishika mikono ya Stella iliyokuwa imeshika nywele zake na kuanza kuiminya kwa nguvu. Alimkata mtama mmoja tu, Stella alikuwa chini anaugulia maumivu. Nicole alimsogelea pale chini akashika nywele za Stella na kuanza kuzivuta. Stella alilalamika kwa maumivu. Wewe ni mtoto mdogo tu kwangu. Ukitaka kupambana na mimi ujiandae vya kutosha. Na hapa nimekugusa tu. Ukitaka kuishi kwa amani kwenye hii nyumba, usilete kidomodomo chako na mume wangu. Marufuku. Ukimuona muone kama ukoma. Nini kinaendelea hapa? Adeni aliuliza. Adeni, umemwona mwanamke wako? Mwanamke wako ni bondia. Kanipiga bila sababu yoyote ile. Kiuno changu sijui kimevunjika, siwezi hata kusimama. Stella aliongea huku analia. Irene, kwa nini unampiga mwenzio lakini? Adeni alisogea pale alipokuwa amelala. Stella akambeba na kumpeleka chumbani. Alimpigia simu daktari wao wa familia. Stella, dokta amesema uliteguka tu kidogo, utakuwa sawa na usisahau kunywa dawa alizokupa kwa wakati. Adeni alisimama ili aondoke, Stella akamzuia.
Usiondoke Adeni, baki na mimi kwa leo tu please. Stella alibembeleza Adeni alale chumbani kwake kwa usiku huo. Stella, umechanganyikiwa wewe? Sio bure. Na nimesha kuonya usije ukathubutu kumtamkia Irene mambo yaliyotokea kati yangu na wewe miaka 10 iliyopita. Adeni aliondoka akaenda chumbani, alimkuta Nicole anasoma kitabu. Sweetie, bado hujalala tu? Adeni alimnyang'anya Nicole kile kitabu akaweka pembeni. Ulikuwa unataka nilale mapema ili iwaje? Ulale huko huko kwa huyo mwanamke wako? Nicole aliongea kwa hasira. Unamaanisha nini Irene wangu? Mbona sikuelewi mama? Huyo mpuzi mwenzio ameniambia kila kitu kinachoendelea kati yenu. Kwa nini ulinioa mimi? Si ungemuoa yeye? Na umeamua muhamishie kabisa hapa nyumbani kwako, si ndio? Sikiliza basi mke wangu. Stella ni binamu yangu tu. Stella ni binamu yangu tu na hakuna kinachoendelea kati yetu. Unanidanganya? Kwa sababu siwajui ndugu zako? Mwongo mkubwa. Nataka talaka yangu. Nicole alichukua miti na kuanza kumpiga nayo Aden. Ni kweli alishawahi kuishi hapa kama miaka 10 iliyopita, na kipindi hicho nilikuwa nimeachwa na mpenzi wangu. Alitaka kukaa hapa kunifariji na mjomba alikubali, na nakiri mbele yako. Nimeshawahi kulala naye ni mara moja tu. Sikuwa kwenye akili zangu timamu. Nilikuwa nimelewa mama. Adeni alimkumbatia Nicole kwa nguvu. Nakupenda mke wangu. Usifikirie tena kutaka yaani kutamka neno taraka. Na huyu Stella, Nicole aliuliza, ataondoka akipona tu na nitamhamishia ghorofa za chini huko, asikusumbue sawa kipenzi changu eh. Adeni alibembeleza Nicole mpaka akamuelewa, walikwenda kulala. Wakati wanabembelezana, kumbe Stella alikuwa mlangoni anawasikiliza. Kabla sijaondoka lazima nikuondoe kwenye hii nyumba. Stella alitabasamu akaondoka. Asubuhi Adeni na Nicole wakiwa wanapata kifungua kinywa, Stella alikwenda chumbani kwa Nicole. Akaanza kupekua pekua. Yes, nina uhakika Adeni atakuwa hajui kuhusu hizi dawa. Na kama anajua kwa nini zote zimefichwa mbali hivi. Stella alikaa kitandani huku anakiangalia vizuri kile kichupa cha dawa. Stella, umekuja kufanya nini huko? Adeni alimuuliza Stella aliyekuwa amekaa kitandani. Nimekufuata wewe mpenzi. Stella alikwenda kumkumbatia Adeni, Adeni alimsukuma. Wafanyakazi wanakuhamishia vitu vyako ghorofa ya 4, utakaa huko mpaka mjomba atakapokuja kukuchukua, na nisisikie hata siku moja umegombana na Irene, nitakufanya kitu kibaya. Kila siku Irene, Irene, huyo Irene ndo nani? Irene ndo mwanamke anayetembea na moyo wangu. Chunga usije ukafanya kitu chochote unadhani, nadhani unanijua vizuri. Huyo Irene nampenda sana, yeye anaonekana hapa kwako ipo kwa maslahi tu. Umesema nini wewe? Adeni alimkaba Stella. Adeni, unataka kuniua? Shika uangalie hizi dawa ni za nini? Adeni alimwachia Stella akachukua kile kichupa cha dawa. Umezipata wapi hizi? Muulize mkeo, na inaonekana kabisa hataki kukuzalia, ndio maana alizitumia kwa siri bila yeye kujua. Funga mdomo wako Stella. Ukisema neno jingine nitakuvunja shingo yako. Nicole alisikia ugomvi tena unatokea chumbani kwake. Alikwenda kuangalia kuna nini. Babe, mbona makelele, kuna shida gani? Na huyu anafanya nini chumbani kwetu? Nicole aliuliza huku anashika mkono wa Adeni. Stella alimnyari Nicole kisha akaondoka. Hizi nini? Adeni alimuonyesha Nicole kile kichupa cha dawa. Ni dawa zangu. Nicole alizichukua zile dawa na kuzirudisha kwenye drawer. Sikutegemea kama utakubali kuwa ni za kwako. Nitegemea ungesema huzijui, hujawahi kutumia na Stella anakusingizia tu. Ni za kwangu na huwa anatumia, huo ndio ukweli. Kwa hiyo unataka kuniambia hunipende na hutaki kunizalia, si ndio? Au kuna kitu unataka kutoa kwangu na mimi nikajidanganya kuwa unanipenda kama ninavyokupenda? Adeni, hebu fikiria, ungekuwa ni wewe kwenye nafasi yangu, ungefanya nini? Naanzaje kukuzalia ikiwa sijui hata unafanya kazi gani? Haya, nadhani mtoto akija kuuliza mama, baba anafanya kazi gani, sijui nimjibu nini? Na hapa juzi tu umerudi ukiwa na jeraha la risasi. Nitaacha kuogopa? Unanifanya niwaze mengi Adeni. Nisikilize vizuri, nina mpango wa kukuacha. Nisikilize vizuri, nina mpango wa kuacha kila kitu, ila kuna tatizo nikiweza kurekebisha nitakukabidhi ushahidi wote. Aliongea huku ameshika mabega ya Nicole. Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi Adeni? Nicole alikuwa anauliza kwa wasiwasi sana. Nicole, Adeni aliita huku amefumba macho na machozi yalianza kutoka kwenye macho yake. Umeniitaje? Nicole alianza kusogea nyuma, alijua utambulisho wake umeshajulikana. Najua kila kitu. Umejitoa sadaka kuja kuolewa na mimi ili upate ushahidi wa biashara haramu ambazo tunazifanya. Nilikufuatilia sana na niliweka ushahidi makusudi ili nione utafanya nini. Nilidhani utauchukua ushahidi na kuondoka, lakini uliuacha na nilipanga kukupoteza, lakini kila ukiniangalia na uona upendo wako kwangu. Nakupenda sana Nicole. Nitakusanya ushahidi wa washirika wote wa baba yangu Mr. Calix na nitakupatia. Nipe muda kidogo. Adeni aliongea kwa tabasamu, lakini macho yake yalitoa machozi. Nicole alinyanyua mkono wake na kuanza kumfuta yale machozi. Adeni, ukinipa ushahidi nao utakamatwa na polisi. Kwa nini usiache kila kitu na tuanze maisha mapya? Sikuwahi kupenda mwanaume hivi. Sitoweza kuishi bila wewe Adeni. Nicole alianza kulia akamkumbatia Adeni. Nope, usilie, nitatumikia kifungo changu kulipia makosa yangu. Lakini tutakuwa tumemaliza hiki kikundi, na kwa sasa kinakuja kwa kasi. Ndio maana humuoni Mr. Calix. Yupo huko South Africa. Kila siku wanayajenga mambo mapya. Kuna mtu wangu yupo huko ananisaidia kupeleleza. Adeni alishika mashavu ya Nicole akamfuta machozi. Jamani, hii inakaaje? Wapenzi wangu na mashabiki zangu, hii ni sehemu ya tatu. Tukutane hapo kesho katika sehemu ya nne. Tujue je, hili zengo litaishia wapi? Mr. Adeni ameshafahamu ukweli wa Irene kuwa ni mpelelezi na ni jina lake kamili ni Nicole. Tukutane kesho ili kujua nini kilijiri. Asante sana. Kama bado hujawa chama la Light Simulizi, bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kucomment, kushare na kulike. Hapo utakuwa umetisha sana. Mimi nakupenda sana.